Kidogo performance ya Fadlu Davids kwenye mechi 4, amekusanya clean sheet 4, hajaruhusu bao, goli 9, alama 12. Unaiona vipi performance ya Simba Sports Club msimu huu?
Wameimarika sana tena nje ya matarajio ya watu wengi. Simba Sports Club, mimi ni miongoni mwa watu ambao siamini sana kitu kipya, kitu kinapoanza kwenye mchakato nategemea kitakwenda kwa muda mrefu. Mimi hapa ni miongoni mwa watu hapana, Simba hii bwana inaanza upya, itachukua muda mrefu, lakini kuna faida wameipata. Na mimi nilikuwa nasema mara kadhaa kwamba Simba wamesajili wachezaji bora, wachezaji wazuri, watahitaji muda ili kuwa wachezaji bora. Na nimekuwa nikitofautisha, mchezaji bora ukimpa nafasi anaonyesha ubora wake, mchezaji mzuri anahitaji muda ili awe bora. Sasa Simba wachezaji wao wazuri wameanza kufikia ubora haraka sana, na sasa hivi maana yake tumeanza kuona ubora wa timu yao. Kinachowaathiri wao ni kitu kimoja tu, wanasema muunganisho kwenye timu yao. Wachezaji wanaoanza na wale wanaokaa benchi wanatofautiana kidogo ubora, lakini bado kwenye kikosi cha kwanza kinachoanza wana wachezaji wazuri, ambacho naamini likivuka dirisha moja dogo, wakina Mpanzu sijui nani wakaongeza na dirisha kubwa lijalo, ligi ijayo patakuwa pagumu sana ligi kuu, kwa sababu moja. Kwanza wamesajili wachezaji wenye umri mdogo na mikataba ya miaka mirefu kidogo, mitatu minne, ambayo wataendelea kuwa bora sana. Sema tabu ya timu zetu kwa sababu mikataba ya muda mfupi, kwa kila dirisha zinatumia fedha nyingi sana. Sasa hapo ndo nitapaona, lakini timu yao tunaiona inavyo perform, kasi, vijana energetic, wana physicality, wanajitoa, wanapambana kiwanjani, wanacheza kwa maelekezo ya mwalimu, tunasema tactical acumen, wanaonesha uwezo wao mzuri, wameanza kustajabisha watu, mpaka kila mmoja sasa hivi anatamani aone dabi itakuwaje. Kwa nini? Kwa sababu ya namna kikosi chao kinachoonyesha hali ya upambanaji na ushindani na vile ambavyo timu yao hali ipo. Sasa hivi Simba wameanza kuwa na kiburi cha mafanikio cha timu, na wanacho kweli, timu tunaiona. Wapo kama wachezaji kina Leonel Ateba, tunaona uwezo wao.
Ateba ameshakuwa mwiba mchungu sasa hivi.
Bila shaka uwezo mzuri, timu ipo, tunaona na wakiendelea kuboresha timu yao. Kwa hiyo Simba Sports Club wanavuna walichokipata, lakini coach katengeneza timu ya ushindani sana. Hawa hawajaruhusu bao hawa. Tangu wamefungwa na Yanga ile goli moja, sijaona goli lingine wamefungwa.
Hajafunga.
Hawajafungwa. Na wamefungwa na goli lingine na Ahli Tripoli goli mbili. Sasa acha pre-season, nazungumzia mechi za kimashindano mimi. Ndio nimeona mimi wamefungwa. Sasa unazungumzia timu ambayo ni advanced team, ime advance, imesogea, imeonyesha ubora. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nakiona kwa Simba msimu huu. Wamekiboresha na timu yao inaendelea kuimarika. Na wametoka kuwa timu ya kuitazamia, sasa hivi imekuwa timu ya ushindani. Hawa na Yanga ndio wanagombea ubingwa wa ligi. Hawa wengine watakuwa mbali sana. Na haswa hao dirisha dogo wakimpata ule Mpanzu yule.
Mpanzu tayari bwana.
Wakimpata sasa akianza kucheza, kwa sababu anacheza Mpanzu yule, wakimpata watasumbua sana, kwa sababu Mpanzu sasa Ateba atakuwa anabaki kwenye sanduku anafuatwa.
Na makundi shirikisho si anacheza?
Sasa hivi hana mtu wa kumsaidia kumfuata, kwa sababu wengi wachezaji waliokuwepo pale hawawezi kuwa deep roaming, wide and deep roaming, wanaenda mbali, wanakuja, wanakaba, wanacheza deep na kucheza wide. Lakini sasa hivi akipata mchezaji anayecheza deep na kucheza wide, Ateba atakuwa bora sana kama anakuwa na mtu kama Mpanzu. Alafu kuna kijana mmoja wanamtaka, nitakwambia siku moja. Wakimpata hawa watasumbua sana. Wana kijana wanamtafuta mzuri sana kijana huyo, ataongeza nguvu na Mpanzu pale.
Anaingia dirisha dogo.
Dirisha dogo nafikiri wako ni mpango naye. Wana kazi hawa.
Ndani au nje? Ndani hapa au nje?
Yupo kijana mmoja.
Hapa hapa.
Sitaki kusema habari zao hizi, sio za kusema haraka. Mimi sio mtu wa breaking news, lakini wana kijana mmoja anamtafuta hawa. Wakiongeza pale wanakuwa wanatembea kama panyabuku. Unajua panyabuku mawindo yake, akikamata amemeza.
Wanajiita panyarodi sasa hivi.
Panyabuku.
Kwa hiyo wakimpata
Yani wanakuwa panyabuku, panyabuku akikamata amemeza. Yani watakuwa wanashambulia kama panyabuku Simba. Ukimpata Mpanzu, Simba na Mpanzu. Simba wakimpata Mpanzu pale mbele,
Mpanzu wameshamtambulisha tayari.
akianza kucheza Mpanzu kikosi cha Simba watakuwa wanashambulia kama panyabuku. Panyabuku yeye hajui kukamata, akikamata na kumeza. Kama unajua mapigo ya panyabuku ni kukamata na kumeza.
Meza.
Ndio maana akiingia kwenye mahindi upate kitu panyabuku. Kwa hiyo watakuwa na mashambulizi ya panyabuku. Simba Mpanzu ni mashambulizi ya panyabuku. Maana yake Ateba anakaa juu ni kumkamatia, kumwekea. Kwa kazi yake itakuwa ni kukamata na kumeza. Ni hatari sana watu wakishaanza na Mpanzu hao.
Bwana ye.
Maana yake watakuwa wanashambulia kama panyabuku Simba wale wakimpata Mpanzu.
Na bado Ahoua yupo.
Kwa sababu wakiwa na Mpanzu, maana yake unajua Wakiwa na Mpanzu, attacking shape yao itakuwepo organized. Kwa namna ipi? Niulize. Ushambuliaji wao utakuwa umeratibika haswa. Kwa nini? Sasa hivi kwenye ushambuliaji timu yao inakuwa kama haijaratibika sana kwa sababu yuko Ateba, Dofu Mutare ni bolana, anakimbia kimbia sana na mpira anaishia kwenye miguu ya walinzi. Upande wa Kibu mzuri sana. Kibu ni mzuri, ana distribution nzuri ya football, ya ball. Shida inakuja upande anaocheza Mutare, ndio mipira inakopotea. Ule upande ndio ukimtia Mpanzu. Charles Ahoua bwana mdogo ni direct player. Charles Ahoua anacheza mpira, achezei mpira. Ndio maana watu wengi mnaopenda mtu anacheza mpira wamempenda Charles Ahoua. Charles Ahoua anacheza mpira, achezei mpira. Sasa huku una Kibu, huku una Mpanzu. Pale juu una yule Ateba wao. Hapa nyuma yake kuna Charles Ahoua. Hao ni mashambulizi ya panyabuku. Kazi yao kukamata na kumeza. Ndivyo atakavyokuwa Simba.
Kienda kushoto moto, kulia moto, mbele unamezwa.
Ukienda kushoto moto, kulia mlipuko. Katikati bomu.
Bwana.
Hapo juu masi. Ndio itakavyokuwa. Kwa nini? Ndicho ambacho nakitazama kwenye. Kwa hawa wakiwa na Mpanzu ni panyabuku. Kazi ya kukomeza. Na wamempata, ndio ninachoogopa hawa na timu yao hawa. Ndio ninachoogopa mimi na timu yao Simba.
Kwa hiyo kuna watu wanapaswa kushukuru ambao wamesha tayari na Simba kabla ya mabomu kuanza kuwalipukia wengine.
Hiyo sio timu ya utabiri, ndio itakavyokuwa. Mimi sitabiri hapa. Sio utabiri, ndio itakavyokuwa. Wanahofisha, tunawahofia, mimi nawahofia. Ndio itakavyokuwa. Backlines wameshatengeneza.
Wameshamaliza kazi.
Midfield hapa wameshaitengeneza. Kiasi kwa kiwango kizuri. Juu pale. Na kwenye midfield waongeze mtu mmoja tu. Ni shida kubwa. Simba Sports Club.
Ambao wameshasema wameshaanza michakato.
Washapunguza matatizo backlines. Unajua msimu uliopita backlines yao ndio ilikuwa na shida.
Yeah. Inaruhusu sana.
Wameshapata setup.
Lakini kwa sasa wamejiimarisha.
Kwa sababu tena nawaambia, kwa sababu sisi tunawashauri tu. Nyinyi Simba msimwache Chabu Kalabu, Chamu Kalabu yule.
Wanasema mzito.
Mzito, mzito. Yule ndo mbadala wa Kennedy Juma yule. Yule ndo Kennedy Juma wao sasa hivi wasimwache. Hao hivyo hivyo. Hao hivyo hivyo wanawasaidiaga. Wasimwache, msijichanganye. Yule abaki hivyo hivyo kwa sababu ni mzuri. Yule ndo anakuwa kama Kennedy Juma wao hawa.
Kwa hiyo wambadilishe Hamza.
Awepo, Hamza awepo hivyo hivyo na yule awepo. Yule anakuwa kama Kennedy Juma. Alafu then inakuwa hivyo. Next time tunakuja kuona wana contact timu nzuri. Kwa wana timu nzuri, wanaboresha sasa hivi. Sasa hivi wanaona wanaanza kuboresha, kubonyeza button kama za lift tu, namba 1, namba 2, namba 3 wanapanda ngazi Simba Sports Club.
Tuzungumzie tukio la penati ambalo limewapa alama tatu muhimu wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kuna baadhi ya wadau wanasema Simba walikuwa wanastahili penati, kuna wale ambao wanasema halikuwa tukio la penati. Kwako wewe unazungumziaje lile tukio?
Mimi naamini mpira unatafsiriwa na sheria, na mtafsiri sheria ni mwamuzi, lakini sheria ukizijua kila mtu anazitafsiri. Na ndio maana wanasoma makocha wote tunasoma sheria na kuzitafsiri. Mimi binafsi ukiniambia ile penalty nasema si penalty. Kwa maana ya namna ambavyo bwana mdogo yule Salmin Hoza alivyocheza ule mpira, aliucheza. Na sio kwamba kila mpira unaochezwa basi haiwezi kuwa penalty. Ha? Mlinzi anaweza kacheza mpira na akicheza foul anaweza kuwa penalty. Lakini pia sio kila mguu utakaoguswa kwenye sanduku la boksi ni penalty. Inategemea mguu umeguswaje. Kama mshambuliaji ndo kajigonga, haiwezi kuwa penalty. Sasa nini maana yake? Mpira ule ulivyochezwa na bwana mdogo Salmin, alicheza mpira, alifanikiwa kucheza mpira. Mohamed Hussein ndo akafika kwenye miguu yake. Kwa wakati ule anamaliza kucheza mpira ndo Mohamed Hussein kafika kwenye miguu yake. Umeelewa vizuri?
Shakuelewa.
Ndio maana mtu wa kawaida atakwambia, mbona mpira alicheza? Tafsiri yake ni kwamba kashagusa mpira, basi mgongano wote baada ya mpira kuchezwa hauwezi kuwa na madhara. Wanakuwa na maana moja tu. Mgongano wote baada ya mpira kuchezwa kama hautokuwa na madhara makubwa kwa aliyegongwa, inaweza kuwa sio foul. Kama una madhara utakuwa foul. Sasa ule ukiangalia madhara yalikuwa wapi mgongano ulivyopigwa mpira, yule bwana anarudi hivi ndo akaja akajigonga yule kadondoka. Ni sawa ambavyo Simba tuliona na Ahly Tripoli kule Libya alifanya mfondo Che Malone. Ndio maana yake, ndio fasiri ya lile tukio nilivyoliona. Kwa hiyo mimi ukiniambia ile sio penalty kwa sababu ilikuwa ni minor contact. Unaelewa eh? Ni mgongano ambao ni kwa minor. Kwa ukisema fouls and misconduct, ile pale siwezi kuingiza kwenye misconduct kwa daraja hilo kwa sababu moja, ile ilikuwa ni incident ambayo mgongano ulikuwa wa kawaida. Bahati mbaya mwamuzi alikuwa mbali kuweza kutafsiri na kukamata huu ni aina gani ya mgongano. Kama unavyojua waamuzi wetu wanakuwa kama wana matende, mechi zilikuwa zina kasi. Hawana kasi kabisa. Waamuzi wetu kama wana matende kwenye mechi yenye speed, waamuzi wetu kama wana matende. Hawawezi kwenda na kasi.
Mwamuzi anakuwa kama anatezi bwana, hawezi kwenda na kasi. Yaani mwamuzi asikiki, aeleweki kama mtu mwenye mafua, hujui sauti yake ipi. Ndio waamuzi wetu.
Na mazoezi yao si ya kukimbia bwana.
Wanakimbia wapi? Wanakimbia wapi? Mechi kama ile mtu yuko mbali, wamevuna. Mimi kuna makosa siwezi kumlaumu mwamuzi. Kwa mfano, mimi ukiniambia offside, simlaumu mwamuzi wakati. Anasaidiwa na kibendera. Hata ile ya juzi El Sasi wanamlaumu bure. Kibendera ndio mwenye matatizo yule dada yule. Yule dada yule wa kule Zanzibar, yule ndio mwenye matatizo yule. Ndio kashindwa kumsaidia El Sasi.
Jana pia Azam amechinjwa hivyo hivyo na mwamuzi wa pembeni.
Sasa hawa kama wana changamoto zao, japo siona incident ya Azam vizuri, lakini sitaki kusema mbali.
Kwani swala la VAR vipi? Imekaaje na tuliambiwa msimu huu VAR itakuwepo?
Rais kasema VAR sio msimu wa NBC kwa sababu inatakiwa usawa, VAR at least ipatikane katika mechi zilizopungua 60%. Kwa hiyo haipo msimu huu. Kaongea Rais Karia.
Okay.
Kwa VAR bado. Kwani VAR nafikiri ni tija? VAR kama kioo cha mganga tu, hakiwezi kutusaidia hapa kama waamuzi wabovu. Sababu kila kitu mtaenda kwenye VAR. Muamuzi awe bora VAR. VAR huko walikoendelea duniani na waamuzi wazuri, bado VAR tatizo. VAR sio tiba. Tiba ni quality ya waamuzi kuiboresha. Hawa ni binadamu, wajengewe uwezo. Tuangalie namna gani tunaangukia wapi. Kama tuboreshe waamuzi kwa madaraja, tuangalie hayo madaraja tunafeli wapi. Tuna tatizo la waamuzi nakimbia kwenye VAR. Yaani wewe unashindwa kutatua tatizo lako, unataka kuleta mtambo. Kama hujui kupiga picha, hata kuletea kamera nzuri hapo tatuharibia tu.
Huwezi kupiga.
Huwezi kupiga picha. Sasa kwani kamera nzuri inapiga picha? Uwezo wa mpiga picha kujua angles na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nakiona mimi bila shaka. Asante sana.
Shukrani.
Nakushukuru sana.